Ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sports Zone, tukaangalie habari kubwa za burudani hapa nchini Tanzania, na stori kubwa iliyobamba sana kwenye media tofauti tofauti hapa nchini ni kuhusiana na Kig'amuzi. Kig'amuzi ambaye sijui ni mchekeshaji sijui ni nani, lakini ni kijana ambaye amekuwa akitrend siku za hivi karibuni kutokana na namna yake anavyo imba nyimbo za wasanii mbalimbali. Kitu ambacho kimemfanya aanze kupata interviews kubwa hapa nchini. Aliingia pale EFM akafanya interview, baadaye akaitwa Wasafi, pia akafanya interview, lakini interview aliyofanya Wasafi ndio imeibua story kubwa kwa bwana Kig'amuzi, kwa sababu Diamond Platnumz alishare kipande cha video ambacho alikuwa anafanywa interview pale Wasafi FM na akanyanyua mikono ishara kwamba anamkubali bwana Kig'amuzi, kitu ambacho kimeibua story kubwa kwenye media tofauti tofauti, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Diamond anapotokea akasupport kitu fulani lazima kiondoke. Tumeshuhudia watu wengi sana ambao Diamond pengine alicomment au akaongea kitu chochote kuhusu wao na wakaondoka, kama ilivyo kwa Kiredio na wengine, lakini sasa hivi ni kwa Kig'amuzi. Kig'amuzi amepostiwa na Simba na Masimba kwenye Insta story yake na imeenda viral sana na imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupostiwa na Diamond Platnumz, kitu ambacho inaweza kawa ni moja ya njia ya Kig'amuzi pia kwenda kutoboa, kwa sababu kama media kubwa zimeweza kumuona na kufanya mahojiano na yeye, maana yake ni kwamba kuna kitu anakifanya kinafurahisha watu. So anachokifanya bila shaka anachekesha kwa ufupi, kwa sababu anaimba nyimbo wakati mwingine anazikosea, lakini pale anapokuwa anazikosea ndipo watu wanapofurahia na kuweka na kucomment emoji za kicheka wakifurahi kuona kitu kama hicho. So hicho ndio kilichojiri kwenye burudani nchini Tanzania. Lakini ukumbushe mwanafamilia wa MCD Sports Zone, kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania.